Basi.
Mama, bibi nakusubiri. Mama amka.
Kijana, kijana. Tulia, tulia kwanza. Tulia. Tulia.
Ni bora wewe umeishi maisha marefu. Hata ukiozea jela sawa.
Chunga kauli yako Ashi. Unaongea na baba yako hapa, sio mtu baki.
Jua linazama pole pole.
Hai mama.
Pole sana, ila watu wakatili mno. Kweli nilikuwa sipatani na Madia, lakini kifo chake kimenisikitisha sana.
Kila nafsi itaonja umauti. Siku zake zilikuwa zishafika.
Sio kweli baba Ashi. Mtu akuua afu useme siku zako zimefika kweli?
Kila kitu iko sawa baba. Hakuna tatizo lolote.
Safi. Inabidi tujiandae tuende kwenye msiba.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe tu, hakuna tabu. Maana mi bendera tu.
Sawa. Baada ya msiba tujiandae kuhamia makazi mapya.
Mbona ghafla sana?
Tumia ubongo wako vizuri. Tumekabidhiwa ile nyumba kimaandishi.
Machozi ya damu yanatiririka, ndoto zimevunjika, sauti zimezimika. Mama alikuwa mwanga wangu, taa ya maisha. Sasa giza limejaa, hakuna nafasi ya pumzi. Mama, mama, uko wapi sasa? Niko peke yangu, maisha bila rangi. Mama, oh mama, kivuli chako nafuata, huzuni ni nyimbo yangu, moyo umevunjika. Nyota zinang'aa, lakini hazipati joto. Baridi imefika, moyo wangu unahisi moto. Mikono yako niliyozoea sasa ni hewa, sauti yako.
Namuonea sana huruma Dee. Ninauma dada. Unajua nimemkuta kule ulipokutwa mwili wa mama yake. Yaani amekuwa mnyonge sana.
Hivyo ni wa kiume. Mimi nahisi ningezimia mdogo wangu. Kaja jana tu na mama yake ameuawa. Inauma kiukweli.
Yaani nikimuona Dee naumia sana mimi jamani.
Lazima uumie, maana ndo roho yako mwenyewe. Na safari hii Nana takusaidia kumwambia ukweli. Inabidi uwe naye Bennett kipindi hiki.
Dada, acha masiara ujue. Mwenzio yupo kwenye matatizo.
Masiara ya nini? Mimi nakwambia ukweli mama Msiba. Sasa hivi ulitakiwa huko basi tu.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia, kelele za nyayo zinasikika,
Hujala toka asubuhi. Kula bibi yangu. Mama ndo tayari ameshaenda.
Yaani sina nguvu hata ya kula. Kifo cha mama yako kinanitia ukakasi sana. Najiuliza, natafakari, hata sipati jibu.
Nakuelewa bibi, lakini ndo imeshatokea. Hebu angalia na afya yako basi, nakuomba kwa hilo bibi yangu, tafadhali.
Nahitaji niwe mwenyewe tu. Nina mengi ya kutafakari nikiwa peke yangu.
Usitoke hadi ule bibi. Kula japo kidogo. Unatumia dawa. Afya yako ni muhimu bibi, unajua. Au unataka kuniacha peke yangu bibi? Hujaridhika mama kuniacha?
Mama, uko wapi sasa? Niko peke yangu, maisha bila rangi. Mama, oh mama, kivuli chako nafuata, huzuni ni nyimbo yangu, moyo umevunjika.
Jikaze mwanangu, mama kaenda, kwa hiyo tunachotakiwa ni kumuombea tu.
Namuonea sana huruma bibi. Hii hataki kula. Hii iko na mawazo tu. Na afya yake sio nzuri.
Atakuwa sawa. Wewe kaa naye karibu tu, la sivyo anaweza akajiumiza au kujifanya kitu chochote kibaya.
Nimemwacha katika uangalizi wa rafiki yangu. Kuna vitu haviko sawa bado pale. Baba, naomba msaada wako tafadhali.
Kama nini na nini hamna?
Kuendesha msiba mzima. Maana kibango ilikuwa haitoshi. Nilikuwa na kama 200,000 tu, lakini yote imeishia hospitali.
Sawa, nitakupa basi milioni. Kama utaangalia kama inaweza ikatosha.
Asante sana baba.
Kuna kitu hakipo sawa na unanificha.
Sasa nakuficha nini? Au nayakuza tu?
Nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana na kujua vizuri sana.
Dada, najua umechoka. Pumzika bana.
Okay. Kuna msiba mamake Di kafariki, kakutwa makaburini ameuawa.
Nimesikia maskini. Yaani watu ni wakatili. Ukiangalia nyuso zao na matendo yao ni tofauti.
Sura zao na matendo yao tofauti. Kuna vitu haviko sawa hapa. Lazima kuna kitu kinamtatiza, sio bure.
Umetoa pesa nyingi sana baba. 500,000 tu ingemtosha.
Kuwa na shukrani Ash. Tuna aseti yake kama ya milioni 400. Kwani milioni 1 ina shida gani? Ina maana gani? Usisahau kama yule ni mwanangu na wewe ni kaka yako. Kwa hiyo mishipa yangu ya damu inatembea kwake na kwako pia.
Yameisha basi baba, maana utaanza mahubiri tena hapa.
Jiandae pia, inabidi tuende msibani. Sileti picha nzuri.
Mzazi mwenzangu amefariki afu nisionekane msibani?
Hiyo sasa ni shida yako baba. Maana tunatakiwa kule tuonekane wawili, siwezi kwenda mimi mwenyewe.
Nakuelewa na ni lazima tuende. Hebu subiri kwanza masaa kama masaa mawili hivi ipite.
Ulikuwa wapi? Nianza kupatwa na wasiwasi.
Nilikuwa kwa baba bibi. Nilienda kumwomba msaada wa pesa kwa ajili ya kuendeshea msiba wa mama.
Sijamwona toka msiba utokee. Nini shida?
Atakuja tu bibi yangu. Muhimu amenipa milioni. Nadhani tutaendesha msiba wa mama kabisa.
Jamani, maskini we. Asante sana. Mungu ambariki. Mheshimu sana baba yako, ndio peke yake aliyobaki.
Bibi, useme hivyo. Hata wewe upo kwa ajili yangu.
Mimi sina muda mrefu wa kuishi, miaka 75, na kila kukicha leo naumwa kichwa, leo hivi, yaani sina nyendo kabisa.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi, kuna nini? Mbona watu nje wamejaa hivi? Mamkubwa.
Mama amefariki mjomba.
Sema.
Pole pole, moyo wa dunia unaumia.
Mama ametutoka mjomba. Hatupo naye tena mjomba.
Zinasikika, hatima haijulikani. Kasri nyumba ya urithi, ndani yake siri na mauti. Machozi yanadondoka kimya kimya.
Anko, mama alikutwa makaburini amekufa tu ghafla.
Haiwezekani kuwa kawaida.
Naelewa anko, kama sio kawaida. Na hajakutwa na jeraha lolote, na hana ugomvi na mtu yoyote. Sidhani kama atakuwa kauawa.
We Kapti, umeshakuwa kijana mkubwa. Sifikiri kama unaweza kuwaza hivyo.
Unajua mimi sikuwa naishi hapa muda mrefu sana. Kwa mambo mengine muulize bibi.
Hili swala tutalimaliza mimi na wewe.
Kivipi anko? Sijakuelewa ujue.
Mimi na wewe inabidi tufuatilie kifo cha mama yako kimetokana na nini.
Tutaanza wapi? Unaniweka njia panda ujue.
Nipeleke makaburini alipotupwa dada.
Okay, sawa twende.
Kweli life tunapanda na kushuka. Siamini haya maisha kabisa kwa sasa. Na sasa tumepanda tuko juu.
Yaani mimi nawaza kuhamia hapa dada. Kule sitaki kuishi kabisa.
Ni wewe tu. Au unasemaje mume wangu?
Hmm? Ah, ni sawa, hamna shida. Ni sawa.
Baba, twende kazini.
Tangulia kwenye gari nakuja.
Machozi ya damu yanatiririka, ndoto zimevunjika, Sauti zimezimika. Mama alikuwa mwanga wangu, taa ya maisha. Sasa giza limejaa, hakuna nafasi ya pumzi.
Mjomba, kila nikiona hii sehemu naumia sana.
Sijui kafa na nini dadangu, lakini kuna namna hapa.
Sitaki kuchuma dhambi mjomba. Ni vyema tukafuatilia kwanza.
Utanishukuru baadaye Di. Amini kuwa mama yako kauliwa.
Huzuni ni nyimbo yangu, moyo umevunjika.
Sasa mbona unanishangaa tu jamani?
Haya, nakusikiliza dadangu, nipe hizo good news.
Nikwambie, dada na shemeji wamehamia kwenye jumba kubwa la kifahari. Tena wametupa chumba kule kule. Kwa mimi mwenzangu Uswazi bye bye. Mbona kimya mzito? Yaani hata kufurahia jamani.
Mimi siendi popote dada, nitabaki hapa hapa Uswazi kwangu.